Na dadangu amemaliza shule last year. Unamuingiza kwa hii kikundi.
Namuingiza.
Umembaia hadi dildo. Hadi unamwambia afiche hazitapatikana. Kwanza hizo zingine umeweka wapi kwa nyumba? Umesema sijaziona mwezi 3.
Niaje Bazenga? Mmesubscribe bana? Ama hata hamna habari? Si kwa content tu, si mambo mengi, hamjaoni sura pale. Ama nyinyi mahaters tu. Apenda tu mkuu, hakuna shida, hii rekodi hiyo usijali. Uko faida? Ni content creator tu. Ah, mambo mami tena hizi sana. Kwa mastrolling. Mi kazi yangu, ofisi yangu ni kwa kamera tu. Na leo Mungu ameniambia nitembelee hivi time kidogo. Nimepata ni place ingine pazuri pasafi, sijui panakuanga hivi kila siku ama imechange.
Ah, inaoga cool.
Kwa sababu ukiambia mtu hii ni Nairobi hata weke waamini.
Ah, inaoga imechill.
Alafu unajua sisi kama ma travelers tuna appreciate place ambience ni fiti. Nimeona ni place cool, hata mtu akitaka ndizi anaipata teke mbele. Sukuma wiki naona amepatiwa hapo.
Eh.
It's a nice place. Kazi mi hufanya ma content creator.
Okay.
Let me show you. Maybe mmesikia hata jina na mjui sura. Na hii sura pia naomba mjue bana. Mimi ni kijana wa Nairobi tu, sijui sana julikana wapi.
Ai, sasa najua kila kitu ni kushika tu pole pole.
Mnaniangusha bana. Mami ukwake TikTok?
Nakwanga.
Kwani unajua kina nani huko?
Sijai kuona.
Unaona kina nani?
Hawa tu wengine.
Ama unapenda wale wa drama na kelele nyingi?
Eh, drama drama, makelele makelele, chakula chakula.
Unapenda kukula. Si mbaya. Tumbo pia inahitaji, hauwezi inyima.
Na ako TikTok kila siku.
Hebu angalia kama unaona kitu kama hiyo jina. Hata si lazima uiplay, unaweza iangalia tu hapo, network ndio poa.
Comrade Flavour.
The only flavor in the city.
Eh.
Haujaisikia pale?
Ah, hiyo bado sijasikia. Labda bibi yangu labda anajua yeye ndo anakuwaga TikTok kila saa.
Hujaisikia pia mami?
Yes.
Nimesikia kina nani? Naudhika sana especially nikisikia hamjanisikia.
Eh. Content mzuri mzuri bro.
Si unaona ni kusonga songa, si unaona hata subscribers si wachache.
Eh. Content poa.
Na pia hatuwezi fika pahali kama nyie hamtu support.
Mm.
Kama saizi vile naongea, reason hata nimeamkia huku, nafaa ni represent Kenya huko China for young content creators
Ah, okay.
Oh.
Ah, okay.
from Africa, tunashindana na watu wengine.
Ah, okay.
Iko ndio ufike hata huko umetry, lakini saa kitu shameful unaenda kurepresent watu hawakujui.
Ah, it's a good thing.
So unajua tulisema beyond just kukaa tu kwa nyumba na kuassume watu tujua, lazima tuende kwa ground to interact na mafans, kwa wale wakujui, you create awareness.
Yeah, true.
Tukiendelea na education purposefully, mi vitu si hufanya hapa ni ku create awareness sana sana.
True.
Pia is a way of kupatiana job huku nje ama vijana saizi maisha ni ngumu.
True.
You just find a creative way yenye unaweza fikia watu. Usikae tu kwa nyumba ulalamike ati hakuna nini na wewe pia utii bidii.
Kwa kweli.
So niko struggle struggle, so mi favor nawaomba hata mkiendelea kusikiza. Ndio niwaambie nimebeba aje hapa Nairobi. Mara mingi nikitembelea kwa city ama different place lazima niwe nimebeba kitu.
Okay.
So siwezi baki ati nimewacha hivyo hivyo.
Ah, kweli.
Najua vile nitawapanga, lakini msubscribe kwanza ndio tuendelee na story.
Haina shida hiyo.
Msiniambie mko na haraka sana juu mlikuwa mnatembea kama lavidavi wenye hawana haraka. Wako tu within, mnaishi within.
Eh, within.
Ah, within tu.
So hata saizi story ya lunch nikileta idea kama hiyo hamwezi niacha vibaya.
Ah, lunch mapema sasa hii.
Mhm.
Ah, lunch ni mapema.
Sasa si bana, kwani nyinyi mnakula lunch midday? Saa ngapi? Sasa ni midday hata imepita.
Mgeni anaalikwa.
Angalia. Saa zingine njaa ikikuuma sana unajialika tu.
Eh.
Unajiasaa tu. Nisikufe njaa useme si ungeniambia na vile tumeacha food kibao kijani.
Kama sema inaitwa Comrade nani?
Angalia Comrades Flavour.
Ni kazi poa, ni kazi poa kwa vijana pia.
Comrades Flavor. Lazima.
Mm.
Afadhali ufanye kazi kuliko wizi mingi na ukora mingi, si ndio?
Kweli.
So kujituma nao ni constant.
Ni ya.
Asante. Unaifinya na hasira, ufinye tu bidii. Sawa. Na pia usifinye na ukose kuwatch.
Mm, subscribe.
Nataka anytime uko na mzee, ukisha scratch back kidogo, mna watch, mnasoma mingi tu.
Mm.
Kuna vitu mingi si husoma kwa hii field.
Mm.
There are so many things zenye zinaendelea chini.
One of the reasons tulikuja na hii kitu ni one, kudiscourage kitu inaitwa single parenthood. That is a very dangerous thing if it can be avoided. Sijui, but naweza kukuuliza one personal question. Uko na wazazi wote?
Hapana.
Moja alipass.
Moja.
Sorry sana. Kaa uko mkubwa ama mdogo?
Mdogo.
Kaa mdogo. Lakini ungetamani angekuwa, si ndio?
Eh, ndio.
So hata sisi tunasema hiyo opportunity pia usideny, but that hatuwezi avoid, si ndio? But kama mko wote alive, usiende ukosane juu mama ame make mistake ndogo ama ume make mistake ndogo, unamwambia tunaweza co-parent. Co-parent inakaa fun lakini si fun. Because wanasema mama yako ni mama yako, hakuna mtu anaweza mreplace. Baba yako pia ni baba yako. Hata bilionea akikuja in space ya baba yako bado utampenda kama budako.
Kwa kweli.
So hizo ndo education tunajaribu ku encourage watu, ile forgiveness. Juu hii generation ya saizi na kunanga forgiveness. Mtu anasema akimess once ni na niko very sure hatuwezi run marriage kama namna gani.
Ni kweli. Ni kweli.
Juu watu kosea.
Ni kweli.
So wewe ni binadamu, wewe ni binadamu.
Mm.
Nyinyi umekaa naye for how long sasa?
4 to 5 years.
4 to 5.
Mm.
Hiyo mmejaribu bro.
Mm.
Congrats. Hey, 4 to 5. Mkikasana tu. Najua mafantashi kesi imekuwa hapa na pale but we maintain.
Mingi mingi na nini na mtoto mmoja hapo.
Oh, mko na mke, congrats. Mimi ni Mluya, so salamu mzoee tu.
Eh,
Moja. Dume ama kasichana?
na kasichana.
Kasichana. Wow, it's a good thing. And I love that. You already uko na ng'ombe una expect in the next. Lakini nataka mna mtrain fit. Mami unakuwa good example. Wasichana wa siku hizi ulevi imekuwa mbaya, inaharibu boma mingi. Anakunywa. Unakuwa unakunywa. Unakuwa unakunywa nini?
Kiasi tu.
Ah, hiyo kiasi acha. Inaanzanga kiasi. Ukishaonja ukiingia ndani mtakosana na mzee bure.
Eh.
Hizi mistakes nimeona na siku ubaya. Yenye imeharibu familia mingi ni dem alikunywa kiasi akamake wrong mistake. Ati nilionja tu, ukionja unajua pombe inaanza kukuonyesha vitu mingi. Inaamsha hormones hazifai kuamka. Unaanza kuangalia jirani kama mtu handsome.
Mm.
Kidogo unapita na hii mzee anakasirika, tunaingia kwa hii field tunasema sina noma, mimi niko tour yangu na Nairobi, na pia nataka tu tafadhali, vile nimewakuta hivi msinilet down, mkaribishe watu Nairobi bana, waambie kwa nini wanafaa kukaa Nairobi na si kaunti zingine. Because nimekuwa huko Nakuru, wameniambia Nakuru is the best. Nimekuwa Mombasa, wananiambia the same thing. Nimekuwa Kisumu, the same thing. Je, watu wa Nairobi wanasemaje? Unaweza alika watu hapo kwa kamera tu waambie wa subscribe, wakuje Nairobi, the best place to be, kila kitu.
Ah.
Tafadhali tu usiache hiyo ofa. Mami kuja juu, we pia ukaribishe warembo wote. Nani asimame katikati? Ah, kuja hivi kando. Mami kuja hivi kando ndio usisikie leakage ya mzee. Saa zingine kuna vitu tunataka kuongea kama wazee.
Mm.
Shika mic. Comrades Flavour.
Ah.
No.
This is Comrade Flavour. Tuko na brother yangu hapa hivi. Najua wanaume wote wanakuwa mandugu. So subscribe hapo kwa Comrade Flavour hapo. Uone content shua shua za kijana, supportini kijana. Kijana aende mbali. Amesema kuna ma project za nje na kushindana za YouTube na nini kila jambo. So subscribeini hapo, supportini kijana. Sasa hii tulisema sasa hii mwaka ni ya kusupport kijana na kijana. So youth for youth.
Youth for youth. Mm.
So supportini kijana yetu hapo hivyo. Songesheni mbele. Akishashinda pia si tumeshinda. Moral.
Asante sana. Ombe wa subscribe. Ambia warembo wote.
Warembo wote wenye mko Nairobi na outside Nairobi na uko na YouTube na uko TikTok, just go to your phone, search Comrades Flavour. Don't fail to subscribe. We support each other. Usiende kulike video ya msee wa juu mwenye haezi kusaidia ama msee wa juu mwenye hata hakujui. Well, we are one, we are Kenyans. Make sure we support each other. Ni sawa.
Nairobi wakaribishe Nairobi. Nairobi ni nzuri ama ni place wata regret kukuja?
Nairobi kuko poa. Some places are very nice like these ones. Unaona mandhari, you can see for yourselves. Make sure you visit soon.
Kuna awareness we are doing as we are doing county to county tour, and one of the things, because we are so much based sana kwa families, we are creating awareness ya HIV AIDS because tuliona research in Kenya, the leading county ni Nairobi. Now one of the very many things nimekam kurealize, most, I have to emphasize hapo, most married couples don't do test. Why? Umeamini ni mzee tu. Hii kitu wanaita trust. I trust my partner, I trust my partner. Na wewe pia umeamini ni mama tu. Because ukiuliza wewe ndio unajua unagonga huyu, na yeye pia anajua ni wewe unamgonga.
na ni yeye tu peke yake. Lakini kuna ukweli mingi watu wengi hawataki kukubali ya kugongewa na kugongeana. Iko Nairobi.
Ni kweli.
Saa hizi ukienda kwenye vilabu usiku, na ni something mimi sisemi ati nimebuni kitu kama hiyo. Ukienda kwa club, sherehe, utapata wababa wengine wako na bibi wameacha nyumbani, wako na tusichana tudogo, si ni kweli? Utapata tu mama fulani tu kubwa tu wa area kako club na kijana mdogo. Huyu kijana labda ni mzee wa mtu kama wewe, huyu mbaba pia ni baba ya mtu na kuna bibi nyumbani, na watu wanaspreadiana, unakunywa pombe, unasahau kutumia protection, yote tisa, unaambukiza mwenzako. Kama sasa hivi unadhani ukikuwa mlevi mtu akupitie utaambia mzee? Tuongee tu ukweli, si wanasema dhambi zingine heri uingie nayo kaburini.
Eh, hiyo naficha tu, haizi jua.
Ulitest siku gani mwisho? Na pia utaniambia mbona ulitest, ulishuku nini hiyo yenye ulitest?
Kusema kweli sikumbuki mwisho kutest ilikuwa siku gani.
Kumbuki hata kidogo.
Na sikumbuki hata kidogo.
Juu naaminia mama.
Eh, naamini ni mimi peke yangu.
Uko sawa. Ulitest lini mwisho?
Same, hadi sikumbuki siku ya mwisho nilitest.
Leo uka end test, tukuwe hata na random test, upate uko positive, utalaumu nani?
Mzee.
Leo utest upate uko positive, utalaumu nani?
Laumu bibi.
Mbona bibi?
Sababu ni yeye peke yake ndo na mwisho wa siku ndo nalala na yeye.
Na unamtrust?
Eh, namtrust saa mwisho wa siku ukiipata definitely ni yeye ndo atakuwa amekuambukiza, hakuna mtu mwingine.
Wewe pia una trust mzee?
Eh, namtrust.
Na mbona yeye basi kama unamtrust?
Sijui yeye ndo huwa nalala naye peke yake, silali na msee mwingine.
Wow. Take your trust.
Yep.
Hiyo ndo kitu pia tunatembea tunaaminiana. Today if your wife cheated, would you forgive her?
Ah, hiyo jambo tumeongelea si mara ya kwanza.
Hebu rudia kitu mnasemanga.
Hiyo
Mami kuja na nyuma kidogo hivi ndio hiyo kamera ikushike vizuri.
hiyo si kitu ya kwanza tumeongelea mimi na yeye. Siku tutapata mmoja wetu anadanganya, ndo hapo mara ya mwisho.
Na sasa mna imagine huyu baby girl ataishi aje kama najua wewe ndo dad, wewe ndo mama.
Tusupport hiyo mambo ya co-parent, lakini ikifika pande ingine ukiona umedanganywa,
Umebebwa ufala huwezi.
hawezi rudi pale umetoka.
Wanasema men are dogs, sijui kama ni ukweli. Umbwa wako, sisi we are all men, wanatuitaga dogs.
Yeah, ni kweli.
Dog akizurura kidogo,
Namwacha tu na hapo.
unatafuta dog mwingine.
No, I just give myself space to rethink. Maybe mi ndo siko poa, but I give my space to rethink. Nifikirie vizuri if I want to go on have a relationship with someone else.
Today you are a young mother, si ndio?
Yes.
I meet very young ladies of your age, hata kama sijui miaka yake I can approximate.
Mm.
Wanasema waliingia ndoa when they are still young and naive.
Mm.
Uliingia ndoa when you are still young, wewe vile unaona.
Yeah, I was young.
Were you ready?
I was young, but situation ilibidi.
Situation ilikuwa gani? Mimba.
Yeah, I got pregnant.
So are you regretting?
No, it has not been a bad marriage. He's a good husband.
So far is good.
Yeah.
Kuna excuse utasema uko mbele, unajua sasa ni mimba ilituleta pamoja nini?
Unless otherwise.
Ko tu kidogo tu. Aya, kuna mtu alikuwa na nicall ame disable nini yangu. Aya, ulikuwa unasema unless
Unless otherwise. Unless otherwise.
mkuu nasikiza. Do you feel ni mimba iliwaleta pamoja wewe on your other side?
Hapana. 'Cause ningekuwa mimba sasa ningekuwa naye hadi wa sai. Ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa nampatia mimba na nimekimbia kama vile vijana wengine huku nje wanafanya. Sababu sahii ni rahisi sana kijana kutoroka ball. Sahii ni rahisi sana kwa kijana.
Ni a one time thing.
Eh, lakini sababu ya mapenzi niliamua kukaa naye hadi akazaa na kupata mtoto na tunalea.
Mami, vile ulisema ako pregnant, was he hesitant?
No. He was okay.
Mimba ilikuwa yake si yake?
Ilikuwa yake.
Hiyo pia hapo. Rudi na nyuma hivi, kuna angle nataka unakana ilikuwa yake.
Eh,
Mimi pia nataka sana sana kwa history yenye nasikia mimba ilileta watu pamoja. Nimeona watu wakipima ufala sana.
Na si kwa ubaya, sisemi umempima ama huyu amekupima. But I've seen where people sacrifice, boy child anajituma ama girl child, kumbe huyu mwenyewe mtu mmoja akili yake iko hapo. Ndiposa leo sitaki kuwasumbua sana na sitaki kuwacha vibaya sana.
Mm.
Ushaiangalianga simu ya bibi yako?
Aha, ni rare sana, labda amepigiwa na labda tuseme akokaa kabafu hivi, labda kushika simu.
Kwani kila mwanaume amwangalii ni ya bibi? Amuoni mnajieka kwa shida mingi kama muangalii. Cause ni ukweli saa zingine unajua saa hizi bado you are still young, you have the energy.
Mm.
It's better you know the truth yenye unaogopaka kuona. Wewe kama DCI dem, ushaiangalia ya mzee?
Eh, huwa naangalia.
Unaangalia. Mbona nyinyi mnapenda kuangalia vitu za wanaume na wanaume waangalii zao zenu?
It's just normal. Ni normal kushuku mtu. Saa zingine unaangalia tu kuscroll TikTok kama simu yako imezima.
Which is not bad. Leo nataka kuangalia wote mkiwa hivi bila mtu kupanga ya mwenzake.
Mm.
Si anaangalianga, wewe uangalia.
Eh,
Tunaangalia yako na mzee, yake na wewe. Tuone nani anabiba nani ufala, nani mjinga kwa hii marriage.
ai,
Kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri. Kufa makanga,
kwa dereva.
eka password, eka password. Mnipe simu. Kama mbaya mbaya.
Nakupea simu yetu.
Messages tu.
Kudu.
Mbona una hesitate?
Si mbaya but mbona tupee simu zetu stranger?
Si umesema unaangalia mbona si stranger, nimekuachia hii yangu unaweza beba.
Eh, ametuachia simu yake,
Unaona hii power bank na hii
Ai, hapana.
ametuonyesha kila kitu yake. Uko na kitu umeficha?
hapo ndo nasemanga labda mtu upimwa, labda muulize tu.
Hakuna kitu nimeficha. Lakini mbona tumpe simu zetu?
Mbona uogope kupatiana simu?
Lakini mbona nikupee? Si ni simu yangu.
Una hesitate nini? Si ni bwana wako.
Yes,
Sasa
Kuna kitu ya
sikatai.
mzee amue basi.
kuficha? Kuna kitu ya kuficha?
Sina.
Na alikubuyia simu.
Ni wewe.
Sasa si upatiane basi.
Sawa, kama umenibuyia simu inamaanisha mtu yote akiniuliza na kupeana.
Napatiana yangu alafu tutapatiana yako. Ni sawa?
Sawa basi.
Acha nianze na yake basi. Yeye ndiye anaogopa sana.
Anza na yako.
Mbona si yako?
Si uanze tu na yake.
Sasa yangu baba.
Mbona unaogopa yako tukianza na?
Yangu haina shida. Ndio.
Si hata yake haina shida. Shikia hii basi mkuu. Usidelete mingi basi.
Si usidelete kitu yoyote.
Si delete kitu, si ni password naeka.
Enta simu basi.
Mwache tu, mwache tu, akitaka kudelete ni sawa. Isikuwe tulimforce.
Eh.
Take your time, weka password. Kuna mtu tumia simu yako mzito apart from wewe?
Hapana, lakini yeye saa zingine anakujaga anaichukua, anatumia, anaenda nayo, arudi nayo. Nimemsave my lady.
Sawa sawa. See you. Kuna squad BNB BAC BUSS. Tunatafuta labda ulitumiwa nude
Tafuta pali yote.
P2 pregnant abortion FUCK infection protection condom seeding smash. Shika.
Tu hivi. Hebu yako.
Mbona jishuku?
Sijishuku.
Na mtutumia hii simu?
Hmm?
Anyone who uses this phone?
Ah, ni yangu tu. Bado.
Bado hata sijaanza.
Mbona uko na wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Sasa hizo zenye umedelete zimekusaidia.
Kuna yenye nimedelete.
Kuna kitu amedelete hapo?
Nikusoma, hebu kuja katikati mkuu. Si wewe. Mkundi akuje katikati, mi acha nikae place yako hapo. Aki nimelost chance zote, sijui nini mbaya na hii simu. Anyway, weka hizo dildos vizuri cause tunakuja na kina Shiko na ni kama watalala leo. Kwani wanakuja kusorora nyumba kama ebu, kwani wanakuja kusorora nyumba kama hata ni nani? Kena hajawahi ona these 3 months, unadhani hawa wa siku moja wataona? Ni vile huyu dem anakuanga na kielele mob. Anyway, tutakuja hapa around 5. I hope mtoto atakuwa sawa, hakusumbui. Sisi tuko poa, ni kukumiss tu. Just here thinking about all the crazy shit we be doing together when alone. It has been long. I miss you more, my love. Period zangu zote zinaisha. Monday si bali, si unajua tu weekend ni tricky. Ati thank God, sawa. I will wait. The other time I had you guys fucking, ulikuwa unamwona hadi na feel jealous. Ilikuwa tu kumpima, you know, I don't feel him hata kidogo, ni kujifanya tu. We'll talk later, bye. Au kina Kena na Shiko Bobo au ni kina nani?
Bobo ni sister yangu.
Au hiyo Kena wenye wanakuja nayo sijui watasorora nyumba. Wakikulana unasikia akimona.
Pesh. Ni text gani hizi?
Text gani?
Hizi ni text gani hizi kwa simu umekuwa ukiongea na sister yangu mdogo?
Hizo ni text gani? Hapa hakuna text.
Mambo ya dildo imetoka wapi? Umekuwa ukificha wapi kwa nyumba?
Hizo ni nini?
Umebaia hadi dadangu mdogo dildo?
Hapana.
Umeisha na sister yako?
Unataka kuingiza dadangu kwa hiyo chama ingine? Uko hiyo chama ingine?
Hapana, siko kwa chama.
Na mambo ya dildo inafanya nini kwa nyumba?
Hizo text haziko hapo. Unasoma vitu vyako.
Mimi unanibeba ufala na ndio hii text hapa hivi ndio hizi. Hizi nini hizi ukiangalia? Achana na simu. Hizi nini unaangalia hapa?
Si hizi.
Achana na simu. Hizi ni nini hizi? Umekuwa ukiongea na dadangu. Achana na simu. Hizi nini umekuwa ukiongea na dadangu mdogo?
Hizi si vitu za maana, babe. Mbona una react hivyo?
Vitu za maana hizi ni nini? Hizi vitu za maana za nini hizi? Hadi mahali umesema umekuwa ukilala na mimi, kumbe ni kujifanya unajifanya.
Hizi ni talk za kawaida za girls.
Talks ya kawaida ya nini?
Eh, it's not a big deal.
Uko hiyo chama ingine?
Chama gani? It's not a big deal.
Umekuwa ukiongea na sister yangu.
Mbona una make kitu kidogo kwa big deal?
Hakuna mambo ya kitu kidogo. Dildo ni kitu kidogo.
Basi twende tuongelee kwa nyumba. Mbona tuongelee mbele ya stranger?
Hakuna mambo ya kuongea mambo ya kwa nyumba. Kumbe hii saa yote umekuwa ukijificha vitu nyuma yangu. Hmm?
Hiyo si kitu ya maana.
Hii ni mother figure gani unataka kuonyesha mtoto hii? Mind you bro, tuko na mtoi wa 2 years.
Wewe ni lele.
Hapana. Hizi ni text za kawaida. Hata wewe unaamini hizo text na ni za kawaida.
Mimi siwezi text na mwanaume hivyo, tufanye nini na dildo? Kama kawaida inamaanisha nini?
Na hii ni namba ya sister yangu. Sister yangu mdogo ndio hiyo unaongea naye upuzi.
Ni lele huyu.
So hata si unanidanganya na mwanaume, unanidanganya na dadangu mdogo. Na dadangu amemaliza shule last year. Unamuingiza kwa hii kikundi.
Namuingiza.
Umembaia hadi dildo. Hadi unamwambia afiche na zitapatikana. Kwanza hizo zingine umeweka wapi kwa nyumba? Umesema sijaziona mwezi 3.
Hebu nione.
Achana na simu, achana na simu.
Si uache nione.
Ndio hizi text.
Ni kama unasema vitu zako.
Achana na simu. Simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Nani alinunua? Nani alinunua? Baada ya kila kitu nimekufanyia. Nalipa nyumba, na kuvalisha, na kukulisha, na nilikuwa na mambo ya kufungulia salon. Alafu hii ndo hii naona unaandika andika hapa.
Upuzi gani? Hizi ni nini? What are you saying? Ati unanilipia nyumba. Kwani kulipa nyumba inamaanisha you own me? Tulifanya wedding. Tulifanya wedding. Did we do a fucking wedding?
Hivyo ndo anibeba ufala.
Ah, hapana, acha hizo.
Hiyo mwaka yote tumekaa.
This is just a normal conversation ya we want to make it something big.
Hii kitu kidogo.
Ah, hii ni kitu kidogo. Kama ulikuwa unataka kuniacha si ungesema. Hadi sijui mbona nilikuchagua.
Hapa sioni hapa mambo.
Ni hiyo tu pregnancy. Unajua ni hiyo tu pregnancy.
Hapa sioni mambo ya kuongea sana.
Hii marriage ni hiyo tu pregnancy.
Hapa sioni mambo ya kuongea sana sababu siwezi bishana naye, lakini huyu dada yangu naenda kumkanyaga vibaya sana. Na nisikuone kwangu.
Hivi
Nisikuone kwangu. Kitu moja nimekwambia, nisikuone kwangu. Huyu dada yangu naenda kumalizana na yeye.
sasa stranger anakujaje kututoanisha ndo tumekuwa nayo 4 to 5 years.
Hata si mambo na stranger. Mimi ningepata hizi text.
Ona ni ye ni stranger, ye ni stranger.
Mimi ningepata hii text. Mimi ningepata hii text.
Hii ni text normal, ye ndo ameexaggerate.
Normal, normal hadi mnatumia dildo, hadi unasema mambo ya period hapa zako zilikuwa zimeisha, Monday si mbali. Weekend ni wiki. Na dadangu mdogo. Ndio maana dadangu alikuwa anakuja nyumbani.
Ah,
Kumbe unakuja kulala na yeye.
you know what? Fuck off, I'm done. You can go and do whatever you want.
Kiburi Pro Max. Wabembelezanangi. Nikate tu hiyo kitu.